Ni ziara ya siku moja ya Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha Dr. Athumani Kihamia ambayo ameifanya kwenye shule tatu za watu wenye uhitaji maalum katika jiji la Arusha. Lengo la kufanya ziara hii ni kujionea jinsi ambavyo watoto hao wanavyojifunza, lakini pia jinsi ambavyo wanaweza kujiendeleza pale mara baada ya kufundishwa. Shule ambazo Kihamia amezitembelea ni pamoja na shule ya Uhuru, Makumbusho pamoja na Jaffary Academy, ambapo hapo amekutana na mwanafunzi mdogo ambaye ana umri wa miaka 14, anajishughulisha na ushonaji wa vitu mbalimbali ikiwemo mabegi pamoja na sketi, na inaelezwa kwamba ameweza kuwashonea watoto wenzake nguo za shule pamoja na suruali yake ambayo anaivaa. Hivi ndivyo ambavyo ziara hiyo ilivyoweza kufanyika katika shule tatu za jiji la Arusha, na haya ndio ambayo amejionea. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hapa ni Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Na ulizoshona wasema ndio hizo hapo eh?
Ahmed, umeshona nini?
Ulizoshona.
Hebu njoo tuonyeshe moja umeshona.
Njoo onyeshe umeshona nini?
Njoo.
Chukua hapa kitu ulichoshona.
Umeshona hizi.
Njoo chukua hapa.
Hebu tuonyeshe hilo.
Hebu chukua hiyo kote ulioshona.
Hata hapa umeshona nini hapa?
Hii hapa.
Nyanyua muonyeshe mheshimiwa. Waonyeshe wageni.
Hii hapa ndio ulioshona.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kama unavyoona wanaendelea vizuri. Ikishawapa kazi, tunasema leo tunafanya kitu fulani, basi kila mmoja anajua nini tunaendelea kufanya. Kama hapa sasa hivi tunaandaa kutengeneza bangili za shanga, ndio sasa wanajaza zile shanga kwenye nyuzi, alafu tunakuja kusokota kwenye hiyo bomba ambayo tumekata.
Mimi naitwa Ahmed. Kuna kushona, mimi
Ongeza sauti.
naweza kushona begi, pochi, mkoba, banio na begi
Begi gani?
Kwa mfano kama hilo nani amelishona?
kama hii hapa.
Hili nani kashona?
Mimi hapa.
Wewe hapo.
Wewe hapo. Una umri gani?
Kuna begi nyingine ziko nyumbani hapa nimempa mdogo wangu.
Nyanyua juu kidogo.
Una umri gani?
Miaka mingapi Ahmed? Una miaka mingapi wewe?
Una miaka mingapi?
14.
14.
Kicharita.
Kwa niaba ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa mkoa wa Arusha, nipende kuchukua nafasi hii kabisa kwanza kuwashukuru wenzetu hawa wa Jaffary Academy, pamoja na kwamba wanaendesha shughuli zao za shule kuanzia madarasa ya awali, primary school, kwa maana ya shule, madarasa ya msingi pamoja na sekondari, lakini kitendo hiki cha wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa jinsi ambavyo wanaendesha hizi shughuli zao, kwa kweli huu ni mfano wa kuigwa, kwa sababu hawa watoto wenye mahitaji maalum ni wengi sana katika nchi yetu. Wamekuwa na mitawanyiko sehemu nyingi, hawaonekani kwamba wapo kwa sababu hamna sehemu ya kuwakusanyia kama hawa. Kwa hiyo ziko sehemu nyingi ambazo wanafunzi hao wanapatiwa taaluma kwa maana ya elimu, kusoma, kuandika, kuhesabu na nini, ni wengi. Lakini hapa kuna kitu cha ziada kama mnavyoona. Kwa kweli hii mlioanzisha hii ya nani, ya elimu ya vitendo, kwa maana elimu ya kujitegemea, ambao ndio msisitizo mkubwa katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, ndio maana nchi katika halmashauri zote Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekubali kutoa fedha kwa ajili ya kuimarisha au kuanzisha VETA katika kila wilaya nchi nzima. Sasa ifikie mahali kama hawa, unaona kijana mwenye shida ya fulani, shida mbalimbali katika viungo vya mwili wao, wameanza wengine wanashona nguo, wameshona nguo mpaka inavaliwa, wengine wanatengeneza zile shanga ambazo ni maarufu sana hapa Arusha, na wengine wanafanya mambo mbalimbali kiasi kwamba wana uwezo wa kujitegemea bila kuwa ombaomba. Kwa hiyo maana tunaambiwa kwamba ulemavu usiokuwa wa akili bado sio ulemavu. Lakini hata wale wenye ulemavu wa akili unaona jinsi wanavyofanya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Hivi ndio tunapaswa kuvifanya. Na kwa kweli upande hata wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Mafunzo ya Ufundi, tunatakiwa sasa kuliangalia hili upya. Tusiangalie tu watu ambao wana uzima na utimamu kama sisi, tuangalie pia na hawa ili itengwe ruzuku hata kama ni kwa ajili ya kusaidia tu hizi shule zenye mambo ya namna hii, bila kujali kwamba ni ya serikali au ni ya taasisi binafsi. Ya wapewe ruzuku ili tuweze kuona vitu kama hivi. Kwa hiyo na nyinyi wenzetu tunawaomba kama mnataka kuanzisha kitu kikubwa zaidi kama VETA, mtuandikie ili sasa na sisi tuweze kushughulika nayo kama mkoa. Maana sisi tumekuja hapa wote tunatakiwa tujiongeze kama viongozi. Kuanzia mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mongella, mimi katibu tawala na viongozi wengine wanaotusaidia mkoani na kwenye halmashauri. Tunatakiwa tuwe wabunifu. Kwa hiyo cha kwanza ni hiki. Sasa nyinyi kama mna plani yenu mlete, sisi tutaifanyia fast tracking ili iweze kutimia. Na niwahakikishie kwamba hiki mnachofanya serikali iko pamoja na nyinyi na itawasaidia, lakini na Mungu pia hawezi kuwaacha salama bila kuwalipa malipo mema ya namna hii, kwa sababu mnashughulikia wale watu ambao hawajiwezi, na ndio lengo. Tukisikia serikali ya wanyonge, watu wengine wanadhani mnyonge ni mtu ambaye labda ana njaa tu, ana pesa, lakini mnyonge ni pamoja na mtu ambaye ana mahitaji. Vitu hivi sio vya kuigiza. Nimeviona mwenyewe, sio vya kuigiza kama kwenye maonesho mtu amekuja na mkungu wa ndizi asema nalima huko, lakini hivi unaona kabisa vijana wanafanya. Kwa mimi nawapongeza sana, na iko siku nikipata nafasi nitakuja kufanya pia tena na wenzangu wengi zaidi tua kubwa kabisa ili kuionyesha na kuifanyia kazi. Asanteni sana.
Mimi naitwa Mwalimu Zamda, ni mwalimu mkuu msaidizi katika kitengo cha elimu maalum na vile vile ni msimamizi wa mafunzo ya kazi kwa vijana wenye mahitaji maalum wanaotoka hapa shuleni. Na vile vile kuna darasa la ushonaji. Katika ushonaji wanafunzi wako katika hatua mbalimbali. Kuna ambao wanafanya ufundi rahisi tu kama vile kushona table mats ambazo ni za kupima mapana tu na marefu, na kuna ambao wamefika hatua ya kuweza kushona begi la shule, magauni ya marinda rahisi na aprons kwa ajili ya wapishi, ambapo hizi apron huwa zinatumika pia kwa wale wanafunzi ambao wao wako kwenye kitchen, I mean club ya food, wanajifunza shughuli mbalimbali za jikoni ikiwepo ni pamoja na upishi rahisi pamoja na shughuli za usafi. Na vile vile kuna darasa kwa ajili ya art, yani ubunifu na sanaa, ambako wanafunzi wanafanya kazi za screen printing. Hawa wa screen printing wao wanaremba products, I mean, bidhaa ambazo zishashonwa na wenzao ambao ni wa ushonaji, na vile vile wanaremba kitambaa kabla hakijafanyiwa kazi mbalimbali kama vile table mats au vitambaa kama mlivyoona hapa.
Hapa tupo kwenye shule ya msingi Kaloleni. Lakini pia tumepitia katika shule ya msingi ile Uhuru, lakini na Jaffary Academy. Lakini kote tulikopitia ni kuangalia taaluma, lakini taaluma kwenye mazingira ya watoto hao wenye mahitaji maalum. Kwa kweli ukiangalia vizuri ni kwamba tuna kama nchi na kama mkoa wa Arusha tuna jambo la kufanya kwenye watoto wenye mahitaji maalum. Kwa kweli ni wengi na wanahitaji usaidizi wa ziada. Tunamshukuru Mungu kwamba shule kama hizi unakuta hawa watoto wanaangaliwa vizuri, na nimejiridhisha shule zote nilizopita kwamba walimu kwa kweli wanafanya kazi yao. Kama kuna mtu wa kumheshimu hapa duniani kwa kweli ni mwalimu kwa sasa hivi, kutokana na hiki ambacho mmekifanya. Nadhani ndio mtu wa kwanza kabisa kuheshimika. Lakini lengo la kutembelea ni nini? Tunataka kuona si tu kwamba watoto wanasomeshwa alafu wanaenda kuingia kwenye madarasa mengine wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Sio hapo. Tunataka sasa tufikie hatua ya pili ya maendeleo na ustawi wao, ile Mwalimu Nyerere aliyosema elimu ya kujitegemea. Elimu ya ujamaa, anasema Tanzania inafuata siasa ya ujamaa na kujitegemea. Sasa pale kwenye kujitegemea pale Ndio hapafanyiwi kazi kivitendo sana ukilinganisha na masuala mengine. Lakini tukija sasa kwenye muktadha wa hawa watoto ni kwamba tufikie mahali sasa watengenezewe hizi elimu za hizi vocational training, kwamba wawe na hizi elimu za ujasiriamali, elimu za ufundi, elimu za kujitegemea, wawe na ujuzi unaoshikika ambao unajitegemea ili waweze kujitegemea katika maisha yao mara baada ya kumaliza hapa. Sawa, watasoma, watamaliza, wataenda mtaani. Wakishafika kule mtaani watafanya nini? Serikali ina mipango mingi, lakini lazima kuwe na mnyororo wa thamani, yani wa mwendelezo. Kwa mfano, unakuta katika sera yetu ya nchi yetu inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, anasisitiza sana yale makundi maalum yakopeshwe mikopo. Makundi hayo ni wanawake, ni vijana kwa sababu ya kuimarisha ajira, lakini na watu wenye ulemavu ambao hapa ni wamojawapo. Wakifika mtaani si wanaunganika huko. Sasa unamkopesha, hana ujuzi wowote. Sasa zile fedha si atatumia. Ndio maana wengi wale wenye ulemavu wakipewa fedha ukienda kuwadai wanakuwa wakali, anakuambia tumezitumia, nifanyeni mnachokitaka. Lakini sio kwamba anaongea jeuri tu, kwa sababu kweli amezitumia, kwa sababu hajui afanye nini. Lakini kama watakuwa wamemaliza shule hapa, watakuwa wamepelekwa kwenye vyuo vya kawaida, yani kama tutaanzisha hapa shule au chuo cha ufundi cha hawa, ufundi rahisi tunaita. Ufundi rahisi kama kushona nguo. Tumeona hata pale Jaffary Academy wanashona mabegi ambayo hata kule kwenye viwanda vyetu vingine hawajafikia uwezo huo. Wanashona magauni. Tumeangalia wanatengeneza shanga mpaka hapa Uhuru. Sasa vitu vile na huko Arusha ni mikoa ya kitalii, vitu hivyo wanavyovifanya vinanunulika kwa wingi. Sasa kama watakuwa na taaluma nyingi nyingi, wengi wanatengeneza hizi popcorn na wanauza. Wengine akwambia nikiuza nampa mama na nini, wengine anamshonea mamake mpaka gauni. Mtoto mdumavu, yani badala ya kuwa mzigo anaweza akawa msaada sasa kwa yeye mwenyewe na kwa wale ambao watabahatika kupata familia na familia zao, lakini hata na ndugu zao.